Naam, hali gani ndugu msikilizaji, karibu muda na wakati mwingine katika sehemu ya pili ya simulizi Ifinyie kwa Ndani. Hii ni simulizi iliyobeba visa na mikasa. Songa nami mwanzo hadi mwisho. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu. Alinisogelea taratibu na niliposhika mkono wake nilihisi mwili wake ukitetemeka kidogo. Hisia zilikuwa kali na wote wawili tulijua kuwa hapa kulikuwa na kitu zaidi ya urafiki wa kawaida, kwani tulikuwa katika sehemu iliyojificha kidogo. Lakini kabla sijasema chochote wala sijaeleza chochote kile cha zaidi, simu ya Neema ililia. Alipoangalia skrini, uso wake ulibadilika. Brian alikuwa anapiga. Nilijua hii itakuwa vita, na Brian alikuwa tayari kwa hatua yake inayofuata. Simu ya Neema ilipoanza kuita, niliona sura yake ikibadilika ghafla. Alinitazama kwa sekunde chache, kana kwamba alikuwa na mgongano wa ndani. Kisha akapokea simu, sauti yake ikiwa ya upole lakini yenye tahadhari kubwa. Halo. Sikusikia anachozungumza upande wa pili, lakini nilihisi mapigo yake ya moyo yakienda kasi. Alitazama pembeni akipiga hatua chache kutoka pale nilipokuwa. Nilijua Brian alikuwa akimshawishi, akijaribu kumbadilisha mawazo kwa njia zake za ujanja. Baada ya sekunde chache alikata simu na kunitazama. Naondoka, tutaonana baadaye, alizungumza. Nini? Kwa sababu ya Brian? Niliuliza, ndipo nikamsogelea. Hapana, ni mambo mengine tu, alisema kwa haraka, lakini niliona macho yake yalivyoshindwa kunidanganya. Alianza kuondoka na kabla hajafika mbali nikamuita, Neema, Neema tafadhali. Alisimama lakini hakugeuka. Ndipo nikamueleza, Nei, katika maisha yako usiruhusu mtu akuchagulie unachotaka. Siku zote katika maisha yako usikubali kukumbushwa ama kufundishwa namna ya kuishi, yani kuishi katika wewe. Alisita kwa sekunde moja, kisha akaendelea kuondoka. Nilijua jambo moja, Brian alikuwa anacheza mchezo wake tena kwa nguvu zote, na mimi sikuwa mtu wa kurudi nyuma tena kirahisi. Niliporudi chumbani kwangu usiku ule, akili yangu haikupata utulivu. Neema alikuwa sehemu ya mawazo yangu, hususa kwa yale yaliyokuwa yametokea. Kumbato lake lililonipa hisia na msisimko mkubwa, lakini nilijua kuwa Brian alikuwa anapanga jambo. Lilikuwa sahihi, alikuwa anapanga jambo. Usiku huo nilipokea ujumbe kwenye WhatsApp kutoka kwa namba nisiyoifahamu. Unafikiri unashinda? Mchezo bado haujaisha. Nilitabasamu kwa bega, yani nilitabasamu huku nikipandisha mabega yangu. Huyu alikuwa Brian, tena bila shaka alikuwa anajaribu kunishtua ama kunitisha, lakini hakujua mimi si mtu wa kuchezewa. Nilikuwa najikubali sana kwa ufundi niliyokuwa nimebarikiwa, hususa utakaponikuta kwenye viwanja viwili, yani kiwanja cha mpira na kiwanja cha kitandani. Ilikuwa ni baraa, tena baraa kubwa. Kisha nilijibu tena kwa emoji ya kucheka. Nikajua kuwa litakuwa jambo la muda kabla hajasababisha tukio jingine, kwani nilikuwa nikimjua vizuri sana Brian. Siku iliyofuata nilimwona Neema akiwa na marafiki zake nje ya darasa. Alikuwa na muonekano wa tofauti, sio yule msichana mwenye kujiamini niliyekuwa nimeanza kumzoea. Kulikuwa na huzuni machoni pake, kana kwamba alikuwa akipambana na hisia ndani yake. Nilisogea karibu, lakini kabla sijafika, Brian alijitokeza ghafla kutoka upande mwingine, akimvuta mkono na kumnong'oneza kitu sikioni. Neema aligeuka kunitazama kwa sekunde chache, kisha akatikisa kichwa na kumfuata Brian. Nilisimama pale nikitazama mgongo ulioonekana kwa mbali, tena kwa mwendo wa madaha aliyokuwa akitembea Neema. Nyuma alikuwa akiacha vumbi tu kwa kupitia wowo lake lililokuwa likitingishika barabara. Nilizidi kujisemea, huyu ni wangu na siwezi kukubali kamwe kumpoteza. Ingawa sikujua Brian alimwambia nini, lakini nilijua jambo moja tu. Alinichukulia kama mpinzani wa hatari, tena mpinzani wake hatari sana, na alikuwa tayari kufanya lolote ili tu kuhakikisha Neema haingii mikononi mwangu. Nilipotoka nami nilielekea library. Nikiwa njiani nilikutana na Sofia, mwanamke aliyekuwa akisumbua sana kutokana na hamu kubwa aliyokuwa akiieleza mara kwa mara pindi tu nilipokuwa nikikutana naye. Alikuwa ni binti wa miaka kama 22, mtoto wa 2000. Sasa siku hiyo alikuta kichwa changu kikiwa hakielewi tena, nikiwa nimepata moto kichwa changu. Ndipo nikajisemea, huyu leo lazima ataipata, endapo tu atajishobokesha, wala simwachi. Leo na mlamba. Hello Peter, hello. Nimekutafuta sana lakini sijakuona, ila imekuwa kama bahati kukutana mahali hapa. Hebu niambie, sijui ulikuwa una lipi la kunieleza, ama sijui ulikuwa unataka kuniambia nini? Maana I say Peter, jambo langu ni lile lile, mi siwezi Peter. Nimekaa kwa muda mrefu sana bila kupata penzi lako. Nimemisi mno. Toka siku ile uliponipa nilichanganyikiwa sana. Hauwezi amini Peter. Nimejaribu kutembea na wanaume lakini hakuweza kunifanyia chochote kile ama kunipa utamu kama ulionipa wewe. Hakika natamani unifinyie kwa ndani Peter. Peter alicheka kidogo kisha akamwambia, sio kama staki, ila nini? Kwenye njia nyembamba iliyokuwa pembezoni mwa jengo la library, na kwa upande mwingine kulikuwa na ukuta wa fensi wa chuo, hivyo ilikuwa kama kichochoro. Basi baada ya kuniuliza nilimwona akinisogelea na kuanza kunipa taratibu mate yake. Pale pale niliona sehemu mbaya, lakini nilijikuta nimenasa kwenye mtego wa mtoto huyu wa 2000. Basi kutokana na upwilu mkubwa niliokuwa nao, basi nami nikapokea na kumpapasa kidogo kidogo. Niliona Sofia ameanza kuzidiwa, basi hapo nikamsogeza kwa pembeni, lakini Sofia aligoma. Alikuwa anaonekana haelewi wala hasikii kutokana na hamu aliyokuwa nayo na kunimisi alipokuwa amenimisi. Nakumbuka siku ile ya mwisho kukutana naye kitandani, alikimbia akiwa ameshika chupi mkononi, kwani nilimpa show ambayo hakuweza kutegemea. Basi na hapo ndipo alipoishusha traki yangu kwa nguvu tena ghafla. Kisha nikamwona akitaka kuibugia koni yangu. Akili yangu sijui ilikuwa imepatwa na nini, kwani ilikuwa mida ya jioni. Basi alipiga magoti na kuanza kumtumia baharesa, yani koni yangu vizuri. Nikamshika kichwa na kumwambia sio sahihi, watu wanakuja. Ilikuwa baada ya kusikia sauti za watu, basi ilikuwa karibu na vyoo vya library. Ndipo Sofia alinishika mkono tena moja kwa moja na kunipeleka kwenye vyoo vile ambavyo vilikuwa vinne, yani vilikuwa vyote ambavyo vilikuwa havina nembo ya kwamba hapa ni sehemu ya kike, hapa ni sehemu ya kiume, kwa sababu vilikuwa na muonekano wa uwazi kwa nje na vikizuiwa na ukuta mdogo, hivyo ilikuwa yeyote yule anaweza kuingia. Tulipofika pale, Sofia naye akachagua choo cha tatu. Nilishangaa sana, nilijisemea huyu mwanamke kweli amezidiwa. Nami nikijiangalia nilikuwa na upwiru mno. Basi ilikuwa ngoma draw. Mara tu baada ya kuingia, Sofia hakutaka mambo mengi, alifanya kama anachuchumia kutaka kujisaidia. Mkono mmoja ameshika kitumbua chake kwa kukipapasa taratibu ili azidishe utamu na kuweza kujiandaa vizuri, na mkono wake wa pili ulikuwa umeshika mashine yangu na kuelekeza mdomoni mwake. Aliibugia koni yangu barabara, na hapo ndipo nilijikuta nikiguna. Oh, oh. Yani utamu ulikuwa mpaka kisogoni. Yani ilikuwa ni mule mule tu ndani ya choo kile. Pale alipoanza kuzidisha manjonjo, nikasema sasa huyu leo nitampiga katilelo ya ndani nje, ndani nje, huku akiwa amesimama wima. Nilimnyanyua na kumshika mguu mmoja na mwingine ukiwa amesimamia pale kwa chini, na hapo kitumbua kilikuwa tayari kimenona, tena kimenona mno kwa mafuta. Baada ya yeye mwenyewe kujichezea, ndipo nikachukua koni yangu na kuipiga piga kwa juu, huku nikiwa kama naingiza na kuipiga piga, naingiza na kuipiga piga. Nilikuwa nimembananisha ukutani. Haikuchukua time, nilianza kumpelekea moto tena taratibu, huku nikiikatikia. Yani nilikuwa naizungusha mashine kana kwamba mtoto wa kike aliyekuwa kwenye mkole. Ili lilimfanya niweze kumfinyia kwa ndani tena barabara, kwani hapo ndipo wanawake wengi walipokuwa wakichanganyikiwa wakati nilipokuwa nikizungusha, yani naifinyia kwa ndani na kutoka. Wanawake wengi, tena wengi wao walikuwa wanasema nagusa kila sehemu, mpaka nikajikuta nimefika kwenye mlima, naye akiwa tayari naye alikuwa tayari ameshafika kwenye kilele chake, tena akiwa amechoka. Alipumua kwa kasi. Pale tu nilipomaliza ndipo nikaanza kujilaumu, lakini huku Sofia akiwa na furaha mno. Aisee Peter, hii sahili yako hii hapana. Yaani kiuno kilivyokuwa kikikata, uligusa kila sehemu. Yaani utamu niliokuwa na upata, hakika sijui nizungumze vipi, maana ulikuwa naizungusha vizuri. Yaani ulikuwa unanifanya kama unanitia hamasa ya mimi nami kuzidi kuonyesha manjonjo na kukatika kiuno. Monica alisema.
Asante mpenzi. Sio muda wa kuongea kwa sababu sehemu tuliyokuwepo sio sahihi. Muda umeshaisha. Hebu tuondoke. Nilitoka nje na nilipopiga hatua kama 7 nikiwa nakunja kona ya kuelekea library, ghafla nikamwona Monica akiwa na Brian, na hapo ndo lilizidi kuwa tatizo, kwani moyo wangu ulijikuta ukisahau ile raha niliyokuwa nimetoka kuipata na kuanza tena kuchukia kwa kuwaona mara nyingine. Mara nyingi mimi huwa si mtu wa kuachia ngazi tena kirahisi kabisa. Sikuishia hapo. Usiku ule niliamua kufanya jambo ambalo lingemfanya Brian ajue kuwa siwezi kushindaniwa tena kirahisi. Nilijua wapi angekuwa. Kulikuwa na sherehe ya chuo iliyokuwa imeandaliwa na baadhi ya marafiki zake. Ndipo nilivaa vizuri nikiwa na uhakika wa muonekano wangu. Nilipofika kwenye sherehe, macho yaligeuka upande wangu. Wanawake waliokuwa pale walinitazama kwa macho ya tamaa, wakinong'onezana huku wakicheka. Nilijua kuwa fika wananitamani, lakini akili yangu ilikuwa inawaza mtu mmoja tu. Hivyo sikujali, kwani mtu pekee niliyekuwa namtafuta alikuwa ni Neema. Na nilipomuona moyo wangu ulishtuka kidogo. Alikuwa amekaa upande wa mbali na Brian walikuwa pamoja. Alikuwa amemzunguka akiongea naye kwa sauti ya polepole, ikionyesha vyema alikuwa akimshawishi. Niliona jinsi alivyomshika mkono na kumvutia karibu. Nilihisi hasira ndani yangu, lakini nikajizuia. Huu ulikuwa mchezo wa akili sana na sikuwa tayari kuharibu hesabu zangu. Nilichokifanya ilikuwa ni hatari. Nilisimama upande mwingine wa ukumbi nikitabasamu kwa msichana mrembo niliyewahi kupita naye aliyekuwa karibu nami. Nilimnong'oneza kitu sikioni na alicheka huku akinishika mkono kwa shauku na kusogea karibu kidogo. Ulikuwa unapigwa mziki mzuri tena wa taratibu wa watu kuweza kucheza wawili. Mziki uliokuwa ukipigwa kwa miondoko ya taratibu sana na kufanya pindi mnapocheza hisia zenu zote ziwe pamoja. Basi hapo ndipo nilipomshika kiuno yule binti. Mikono yake aliweka mabegani mwangu huku tukionyesha manjonjo makubwa na ufundi katika kucheza. Kuna muda alidondoka kwenye mikono yangu kama kulala, na kuna muda katika kucheza nilimzungusha tena barabara. Wasichana wengi walitamani nafasi ile ya kuweza kucheza na mimi, kwani nilikuwa vizuri katika swala hilo la kucheza, na jinsi muonekano wangu wa siku ile ulivyokuwa. Hakika niliamini Neema lazima angeumia, kwani nilifanya kwa makusudi, huku nikijua kuwa Brian ni mtu mwenye aibu kwa watu wengi na sio mzuri wa kucheza. Hakika siku ile nilizidi kuwavuruga watoto wengi pale tu baada ya mziki kukata, tukamalizia kwa kisi kidogo. Nilijua Neema alikuwa ananitazama hata kama alijifanya ajali. Na nilipogeuza sura yangu kidogo, niliona macho yake yalikuwa yananifuata kwa siri. Sikuwa na haraka, nilikuwa najua jinsi ya kucheza mchezo huu, na mwisho wa siku ni Neema ndiye ambaye atakuja kwangu. Baada ya ile sherehe, nilijua wazi kuwa nilikuwa nimesababisha kitu ndani ya Neema. Macho yake yalikuwa yameniona nikifanya yangu na yule msichana mwingine, lakini hakusema chochote. Ilikuwa dhahiri kuwa moyo wake ulikuwa katika mgawanyiko, akijaribu kumridhisha Brian huku akipambana na hisia Zinazomvuta kwangu. Siku iliyofuata nilikuwa na ratiba ya mazoezi uwanjani, lakini kabla sijaenda huko nilipokea ujumbe mfupi wa WhatsApp kutoka kwa Neema uliokuwa ukisema, "Naweza kukuona kwa dakika chache?" Hii ni sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri, Ifinyie kwa Ndani. Usikose sehemu ya tatu. Langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa Simulizi TZ. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi zetu.